Nyingi, lakini pia mwaka huu nitatoa album nyingine na nafikiri sasa hivi sitaka tu kupiga piga sana kelele, lakini nimeshaiandaa sasa hivi kama asilimia 65 ya kuishi.
Okay. Okay.
Yeah.
Muziki umechangamuka kinoma noma, hususan muziki wetu wa Bongo Flava pamoja na ngoma zingine ambazo zimekuwa zikitoka. Tunajua Nasibu jana alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna namna watu wa mataifa, wasanii wa mataifa mengine wameingia kwenye mfumo na sasa wanapigwa kwelikweli na muziki wa Bongo Flava. Unaamini katika hilo?
Yeah, of course naamini kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo mwaka huu pia nyimbo zetu nyingi zimetupa matumaini ya kwenda mbali zaidi. Unaelewa vizuri, ukizungumzia kama Hakuna Matata ni nyimbo ambayo inachezwa sehemu nyingi, wanaipenda watu wengi, tunapata crowd tofauti, wazungu, watu wa huku, kwa sababu ni wimbo ambao unaweza kupenya hivyo. Kama Komasava ni wimbo ambao inaonekana ilipenya pia, that's why yameongea kitu ambacho, yeah, kina make sense.
Okay. Kaka, vipi tumejipangaje kuhusu TMA mwaka huu, tuzo zetu za Tanzania Music Award?
Sisi tunategemea nitajipanga vipi kaka? Tunasubiria tuzo. Tunaamini kwamba mwaka huu itakuwa noma zaidi. Kwa hiyo all the best, na watakia kila la heri, wafanye kila kitu ambacho kizuri kitakachompendeza kila mtu.
Okay.
Yeah.
Okay, tunaona Instagram page ya mtoto wetu inaendelea vizuri. Kati yako na shemeji, nani anaiendesha ile account?
Ya shemeji.
Shemeji ndiye anaendesha.
Yeah.
Okay, speak about radio mpya in town. Crown imekuja kwa sababu ya kusupport muziki pamoja na vitu vingine mbalimbali vya Kitanzania. Brother, vipi unaonaje usajili ambao msanii mwenzio lakini pia rafiki yako Alikiba amekuwa akiufanya?
Yuko sawa, naona usajili mzuri, usajili mzuri. Niwatakie tu kila la heri kwenye maandalizi na kila watakachotaka kufanya kizuri kwenye jamii, mimi nina support 100% na naamini kwamba imekaa kamati, timu kubwa kupanga nani mchezaji gani atacheza namba ngapi kwenye timu yao ili mambo yawe mazuri zaidi.
Okay. Mimi nisikuchoshe sana kaka, nikuombe nikutakie usiku mwema.
Nashukuru na nimefurahi sana.
Asante.